Shalom mwana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Karibu katika kipindi cha Yaliyojiri Ndani ya Wiki katika luninga ya Sonship Spirit, jicho la Mungu duniani kote. Wiki iliyopita Yaliyojiri makala tulikuja kwako na kukuletea taarifa muhimu kwa namna ambavyo wokovu ni wa mtu binafsi. Kukutana na Yesu Kristo ni maamuzi yako, na kila mtu ana nafasi yake kwa wakati wake, kwa namna ya shauku lililoko ndani ya moyo wake. Kwa wiki hii basi, Roho Mtakatifu amekuandalia kitu gani? Kaa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho uweze kupata kujiunga pamoja nami ili uweze kupata kujifunza zaidi kwa kile kitu ambacho Roho Mtakatifu amekuandalia kwa wiki hii. Jina langu ni Mary Kopo. Usisahau kama kipindi hiki kujia kila siku ya Jumanne kuanzia saa 12 hadi 12:30 alfajiri. Usiondoke hapo ulipo.
Mshangao mkubwa kwa Emanueli ulikuwa ile ile Biblia aliyomuomba baba yake na kuamua kuwa anailalia kichwani kwa muda wa miezi 3 huku akiwa amelewa, na aliyoishindwa kuisoma na kuielewa, ndiyo ile ile Biblia iliyomfunulia suala la wokovu na uponyaji aliyoupata juu ya kila masumbufu ya udhaifu na magonjwa, jambo ambalo lilimfadhaisha sana moyoni mwake, lakini lililompa kiu ya kutaka kujifunza zaidi. Hivyo alikata shauri ndani yake kuambatana na wamishonari hawa kokote walipokwenda kuhubiri, naye alikwenda. Kazi kubwa aliyokuwa nayo ni kuisikiliza Injili aliyohubiriwa ya ufalme na wamishonari na kuisoma Biblia yake ambayo aliipokea kutoka kwa baba yake, huku akiilinganisha na Biblia hizo za wamishonari. Hatimaye akaona Biblia ya wamishonari na ile aliyoipokea kwa baba yake na ile iliyotumika kanisani katika dini yake ilikuwa sawa. Lakini alishangaa ya kwamba kwa nini wokovu na utajiri wake wote kama vile kusamehewa dhambi, kuzaliwa wana ndani ya ufalme wa Mungu, imani, uponyaji havikufundishwa kama ambavyo anavyoona ishara, miujiza, maajabu ikitokea pamoja na kumpokea Roho Mtakatifu na ujazo wa Roho Mtakatifu, vitu ambavyo aliazimu kuvipokea kutoka kwa Bwana Yesu Kristo kama ambavyo alituahidi kuwa navyo kwa kila aliyemwamini. Kwa sababu ya ufahamu, Emanueli aliamua kuomba kwa muda wa miezi 3 ili kumpokea Roho Mtakatifu na nguvu zake, kama ambavyo Bwana Yesu alisema, aombaye hupokea. Ndivyo ambavyo Emanueli alipokea Roho Mtakatifu na ujazo wake pamoja na nguvu zake. Nakumbuka alipokea baraka hii ya Roho Mtakatifu akiwa Puge mkoani Tabora, Tanzania, alipokwenda kuhubiri habari njema, na mhubiri wa siku hiyo aliwaamuru wana wa Mungu wote walipokuwepo kutamka moto. Hapo hapo ndipo anasema alishukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha. Huko ndiko ambapo alipokea msukumo wa ndani wa kurudi nyumbani Kilimanjaro. Lakini kwa Emanueli, hamu hiyo ya kurejea nyumbani hakuiharakisha. Aliporudi Arusha pamoja na wamishonari, alikaa miezi 3 akiomba na kufunga ili kuweza kupata uhakika kutoka kwa Roho Mtakatifu. Ndipo katika siku hizo na Roho Mtakatifu, siku moja aliitwa na mishonari Bwana Clinson na kumwambia, Mungu amesema sasa unapaswa kwenda nyumbani kwenu kijijini. Jambo ambalo lilimshangaza Emanueli kwa sababu jambo hilo lilikuwa kwa muda mrefu Roho Mtakatifu ameweka ndani yake. Sasa limethibitishwa na akatii. Emanueli alijiandaa kwa ajili ya safari ya kurejea kwao katika mkoa wa Kilimanjaro ambao ni jirani na mkoa wa Arusha. Aliporejea kwao wilaya ya Hai, alimfuata na kumweleza mchungaji juu ya ushuhuda wake na namna ambavyo Mungu kupitia Yesu Kristo alimponya na namna ambavyo alimuokoa, na azma yake ndani yake ya kuanza kutaka kushuhudia kile alichotendewa na Mungu kuhusu wokovu, kumpokea Roho Mtakatifu na nguvu zake za uponyaji.
Mchungaji wake katika dini yake ya zamani alimkatalia na kumwambia kwamba anataka kuleta dini mpya. Hata hivyo, Emanueli Lazaro hakukata tamaa kwa kukosa nafasi kanisani. Kwa kuwa alikuwa ni mtu anayependa kukaa na vijana, aliamua kufungua kinywa chake na kuwashuhudia vijana hao mambo makubwa ambayo Mungu alimtendea. Uzuri wa wokovu, uponyaji, kupokea zawadi ya Roho Mtakatifu na karama zake. Ushuhuda ambao uliinua shauku ndani ya vijana hao ya kutaka na wao kumpokea Roho Mtakatifu na nguvu zake pamoja na karama zake. Emanueli akaona kwamba hiyo ni fursa nzuri kwake na yeye ili kuweza kuwashirikisha vijana wenzake. Kwa hali ilivyokuwa kwa wakuu wake wa dini, Emanueli aliogopa kuwakwaza, hivyo akawaambia vijana wenzake waelekee porini ili waweze kufanya maombi ili waweze kumpokea Roho Mtakatifu, nguvu zake na karama zake kama ambavyo Biblia inasema. Katika nyakati hizi Mungu Baba amemmimina Roho wake juu ya wote wenye mwili. Vijana nao watatabiri, yaani kuhubiri. Ndivyo ambavyo vijana hao hawakuogofywa kwa jambo lolote. Waliamua kwa dhati kwenda porini ili mradi tu na wao wapokee zawadi ya Roho Mtakatifu na nguvu na karama zake. Ndivyo ilivyokuwa moto toka mbinguni ukashuka juu ya vijana hao, ukawa mwanzo wa Roho wa Neema, uamsho na unabii wa Injili ya ufalme wa Mungu kuzunguka Tanzania. Makanisa mengi yakazaliwa. Makala hii imeandikwa kwa kalamu ya mwandishi Erney Mbala, mchungaji huduma ya wana, mwaka 0 hadi 14, katika Taifa la Bwana, Pete ya Muhuri, Hagai 2:23. Na msimulizi wako ni mimi Mary Kopwe katika kipindi hiki cha Yaliyojiri Ndani ya Wiki.
Naam, ipo nguvu ya vitu vitatu muhimu nilichoweza kupata kujifunza kupitia kipindi cha leo. Cha kwanza, nguvu ya kuwepo mahali sahihi. Cha pili, nguvu ya kuzungukwa na watu sahihi. Na cha tatu, nguvu ya maarifa sahihi. Emmanuel Lazaro kupitia wamisionari ambao ndio watu sahihi kwa kipindi hiko waliweza kumsaidia kutafsiri vema ujumbe wa ufalme wa Mungu na mwisho wa siku kuleta matokeo makubwa katika maisha yake. Ndo haya ambayo tumeyaona leo katika kipindi cha leo. Mwana wa Mungu, ni matumaini yangu umejifunza, lakini zaidi sana umeburudika kupitia kipindi hiki cha leo. Ni matumaini yangu utaweza kutuandikia kupitia comment section katika kipindi hiki. Kitu gani umejifunza zaidi, ama kitu gani unapendelea, ama Roho Mtakatifu amezungumza nini na wewe kama ulivyokuwa unasikiliza kipindi cha leo. Basi tuandikie maoni yako, maana tungependa kusikia kutoka kwako. Lakini pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe channel hii pamoja na kipindi hiki, ili ujumbe huu uweze kupata kufikia mamia na mamilioni na mabilioni ya watu ulimwenguni kote. Jina langu ni Mary Kopwe, nipo hapa kama mtangazaji wako Sonship Spirit TV, jicho la Mungu duniani kote. Hadi wakati mwingine tena,